Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo, ni matumaini yangu unaendelea vema popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuungana na sehemu kubwa ya watu ambao wameamini na wanapata habari kupitia Hatua TV. Sasa bana, kuna usemi ambao ni maarufu lakini pia una uhalisia mkubwa sana kwamba katika vitu ambavyo unatakiwa kuviheshimu na kuviogopa sana katika ulimwengu wa sasa ni teknolojia. Na kwa kiwango hiki cha sasa teknolojia inazidi kukua na umakini unatakiwa kuongezeka sana kwa sisi ambao ni watumiaji wa hiyo teknolojia. Malengo, makusudi na mlengo mkubwa wa ukuaji wa teknolojia ni kwa ajili ya mtazamo chanya, lakini pia kwa maendeleo zaidi ya taifa letu. Inapokuja kutumika vinginevyo ndipo inapokuja kuleta changamoto kubwa sana. Ahadi ya Mwijaku ya kumtoa mke wake kwa Ally Kamwe inaendelea kumtafuna mpaka sasa hivi. WCB wamemjia juu na mtu ambaye amemjia juu zaidi ni Don Fumbwe. Mtu unaweza kuwa unajiuliza Don Fumbwe ni mtu wa namna gani ama ni nani? Ni mtu muhimu na wa msingi sana katika recording label ya WCB. Ukipita kwenye utambulisho wa Don Fumbwe, anajulikana wazi kabisa kwamba ndiye finance manager wa Diamond Platnumz. Yaani huyu ndiye meneja wa fedha wa Diamond Platnumz. Hakuna fedha yoyote ambayo itatoka inayomuhusu Diamond Platnumz itaenda kufanya matumizi pasipo kupita kwa huyu jamaa ambaye ni kama muhasibu tuseme sasa wa Diamond Platnumz, managing director of finance wa Diamond Platnumz, lakini pia ni meneja wa wasanii pale WCB, kwamba yeye ni artist manager, kwamba ni meneja wa wasanii wa WCB Wasafi, lakini pia anashikilia moja kati ya jukumu kubwa sana ya kuhakikisha mnyororo mzima wa fedha kwa Diamond Platnumz unakuwa sawa. Sasa huyu amemvaa Mwijaku mara baada ya kumsema ama ya kumpondea baada ya kumpondea bwana Clayton Levocatus Clayton Chipando, bwana Baba Levo B Levo Ba fundi majumba. Nilikueleza kwamba mara baada ya Baba Levo kuposti kwamba anajenga na ameonyesha mjengo wake, DC wa Instagram aliposti kiaina cha ujenzi ambacho ni cha ajabu kidogo. Yani watu wamechimba mchanga, wameacha kanyumba kananing'inia juu, ardhi haina nguvu kabisa huku chini. Alafu akamwambia kwamba nasikia chawa ameamua kujenga go down. Hehehe, mwambieni ghorofa sio kwapa. Mapema sana akaposti, akimaliza mniue. Sasa kupitia hii ahadi yake watu kibao walikuja kwenye ulimwengu wa comment hapa, akiwemo Don Fumbwe. Kwanza Mwijaku Baba Levo alimwambia, mdogo wangu ulijenga ghorofa au vichochoro? Najua itakuchanganya sana, ila maliza kwanza deni upewe hati ya hizo stendi zako za matenki. Lakini pia Don Fumbwe akasema hivi. Sasa hapa ndo narudi kwenye kile ambacho amekizungumza huyu finance manager wa Diamond Platnumz Don Fumbwe, ambaye baada ya ahadi ya DC wa Instagram kwamba akimaliza ili ghorofa bwana Baba Levo basi mniue, akamwambia hivi, kama umekataa kumtoa mke hata kukuua hatutaweza kaka. So hii imekuwa watu wengi wamecheka hili hapa kwamba sasa wewe uliahidi kutoa mke na umekataa, vipi hii ahadi yako ya sisi kukuua mara baada ya Baba Levo kukamilisha hatua ambayo anaifanya itakuwaje? Mwijaku akaja kumjibu akasema, tena wewe Don Fumbwe ndiye utanunua kwa bei ya kutupa kabla hajamaliza, na mjua huyo. Watu wakaja tena chini ya comment wakacheka sana, akiwemo Don Fumbwe mwenyewe. Mwingine akasema kaka, anasema nimeandaa 250,000 hapa namsubiria. Wengi wanamsema hivyo. Mwingine anasema utauliwa mbwa wewe. Mwingine akasema hii comment itashinda tuzo. Mwingine akasema kwa kweli kwa tunavyomfahamu Baba Levo, yawezekana hapo tu alivyoanza kuchimba msingi akaenda kuiwekea rehani nyumba na amesha beti huko. Mwingine akasema Baba Levo ni mtu makini na smart sana kwa kila anachokifanya, kukuzidi wewe kenge wa madoa. Mwingine akasema uzuri hata akijenga kibanda bado itakuwa ni nyumba ya kwake. Mwingine anasema ndugu yangu, juzi umemweka mkeo, leo umeweka roho yako, tutakuua kweli, hutoamini. So watu wengi wanaendelea kuzungumzia ile ahadi ambayo ameiweka. Huyo akasema I say. Anyway, sawa sawa. Mwingine akasema tangu mkeo anusurika kubebwa umeanza kupagawa kabisa. Mwingine anasema hii ni vita ya watani, mtu usije kaingilia, maana naamini utaumbuka. Mwingine akasema wewe hujakoma tu kwenye ahadi. Uliona ya mke haitoshi, sasa umeamua kuweka uhai wako mwenyewe. Lakini hii nakupongeza, ni nzuri zaidi kwa sababu hata ikiwa namna gani vipi unaondoka wewe na haujadhalilisha utu wa awaye yeyote bali wa kwako mwenyewe. Mwingine anasema Mwijaku, wewe ni mtoto wa Kiislamu bana, usipende sana kuweka ahadi kwa vitu visivyo na maana, unamkosea Mola wako kaka. Acha, kama huwezi kuacha basi punguza. Mwingine akasema Mwijaku, samahani, aisee, watu wameanza kufukua makaburi yani. Mwingine anasema ni kuna video nimeonyeshwa na msichana mmoja anaitwa Menina. Anyway, ya zamani. Sasa anasema sisi kama WCB tunamwamini Baba Levo, chawa wa baba, na kama unachokiwaza ni hicho, kamwe hautokuja kufanikiwa kwa sababu Baba Levo anaenda kukufunika na kuwa na mjengo mzito zaidi ya kwako wewe. So hapa tayari tumeshapata timu za watu wawili, tumeshapata vita ya ndugu hawa wawili ambao kwa namna moja ama nyingine wanajua wao, wanafahamu namna ambavyo wanazifanya kazi zao. Hakuna kitu kigumu kama watu hawa wawili kuwaweka sehemu moja. Hakuna kitu kigumu watu hawa wawili wasimame na wakae sawa tu bila kukwaruzana. Lakini ukiwaweka kwenye kazi yako, imagine wanavyochapa kazi kwa kwenda mbele. Ni mtu ile combination tuliokuwa tukiiona kati ya Senga na Pembe zamani, nadhani ndio tunayokuja kuiona sasa hivi kwa Baba Levo pamoja na Mwijaku. Walijaribu kumvuta H Baba kidogo, lakini ikashindikana, haikwenda ama haikuwork the way walivyotarajia wao. So this time around imekuwa tofauti, wameamua kubebana wao wenyewe, safari iendelee. Moja kati ya kitu cha utofauti sana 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 ambacho hakiendani na wengine ama hakiko tofauti kabisa na wengine wanavyojaribu kufanya kazi, hawa jamaa wanajuana. Ni muda gani wa kuzungumza, muda gani wa kunyamaza. Though kidogo Mwijaku anajulikana kama mropokaji sana, lakini akikaa kwenye kuandika ni mtu mmoja hatari sana sana sana. Lakini pia tutakubaliana kwamba hawa jamaa ni very hard workers, ni watu ambao wanafanya kazi kwa juhudi sana, maarifa makubwa, lakini tayari Tanzania imeshawaamini, hivyo muda wowote wao ni rahisi kupata pesa na kuyaingilia ama kuingia kwa baadhi ya makampuni ili waweze kutangaza biashara zao. Yawezekana kuna kitu ambacho una uwezo nacho na unakichukulia poa, hujakitendea haki. Sasa inaweza ikawa ni funzo na ni somo kwa B Levo Bar, Fundi Majumba pamoja na DC wa Instagram Mwijaku, namna ambavyo wamekuja kufanikiwa na wamekuwa ni watu ambao wanaonyesha umma sasa kwamba kile walichokuwa kikifanya na kukipigania ndicho kilichozalisha haya matunda. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu zaidi, tuache kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili uwe sehemu ya kupata taarifa mapema tu zinapopandishwa hewani. Instagram na Facebook jina letu ni Hatua TV.